Ni ombi la kampuni ya Kenya Power la kuangiza ama kuagiza kunradhi upya bei za umeme lililowasilishwa awali tarehe 31 Machi mwaka huu. Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi amethibitisha leo jijini Nairobi kuwa hatua hiyo inalenga kuwaepusha Wakenya na kupanda kwa bei ya juu ya gharama ya maisha. Mwanahabari wetu naye Michelle Mwangi na taarifa hiyo kamili.
Katika hatua inayotarajiwa kuwapunguzia Wakenya mzigo wa maisha, Wizara ya Nishati imetangaza kuwa ombi la kampuni ya Kenya Power la kuangazia upya ada za umeme lililowasilishwa tarehe 31 mwezi wa Machi halitaendelea tena.
The retail electricity tariff review application that was submitted on the 31st of March this year by KPLC on behalf of the sector has been withdrawn.
Uamuzi huu unadhihirisha haja ya kudhibiti sekta ya nishati inayojiendesha chakari huku ukilinda Wakenya, biashara na viwanda dhidi ya kupanda kwa gharama ya maisha.
It aims to support economic growth, safeguard livelihoods, and create jobs.
Kufuatia kuondolewa kwa ombi hilo, ada za sasa za umeme zitasalia vivyo hivyo hadi zitakapoangaziwa upya tena kulingana na sheria ya nishati na taratibu za kiudhibiti zinazohusika.
Consumers and businesses, wherever they are, should continue to enjoy uninterrupted access to electricity under the current tariff structure.
Waziri alisisitiza zaidi kuwa udhibiti wa ada za umeme unasimamiwa na mfumo mkali wa kisheria chini ya sheria ya nishati ya mwaka wa 2019.
Electricity tariffs is subject to a clear legal and regulatory process. This includes, first and foremost, the submission of an application for the review to EPRA, technical evaluation, stakeholder consultations, and public participation.
Kama ombi hilo lingeidhinishwa, wateja wangekumbana na mabadiliko katika ada ya umeme ya kila mwezi kulingana na kiwango chao cha matumizi. Michelle Mwangi, TV47, Nairobi.